Watu 9 waripotiwa kufariki dunia na wengine bado kupatikana. Hiyo ni takwimu ya muda ya mafuriko yaliyojitokeza ndani ya kisanga cha Ubwari mkoani Kivu Kusini mashariki mwa DR Congo, kama alivyoeleza kituo chetu daktari mkuu wa mtaa wa afya wa Fizi, Daktari Mangaiko Saidi Albert abainisha kuwa marehemu wa 9 alikuwa miongoni ya watu walionusurika kifo ambao walikuwa wakipelekwa na kupata matibabu kwenye kituo kidogo cha afya kilioko kijiji jirani cha Mwayenga. Dakta huyo ametoa mkono wa makiwa kwa familia ya wahanga wa mafuriko hayo ambayo imeikumba mtaa wa afya ambao wanaendelea kuiongoza, huku akialika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na watu wenye mioyo mizuri kuwajia na msaada wa kibinadamu wahanga hao ambao wanapitia Kalvario. Kwa upande mwingine, shirika la rahia ndani ya kisanga cha Ubwari imetoa salamu zao za rambirambi kwa familia zilizokumbwa na maafa hayo, huku wakikamilisha pia taarifa hizi.
Pole kabisa, pole kwa watu wote. Tumepokea taarifa za majonzi kwenye ofisi yetu na tulipopokea hizo taarifa tulijikaza kufanya rambirambi ili tuweze kuangalia nini linaweza kutendeka. Taarifa zenyewe tulizozipata ni kwamba familia ya ndugu Chano imeweza kupoteza watoto 8 na mmoja wa jirani. Hiyo ilitokana na mto uliojaa na ukafikia kubeba nyumba za watu, na miongoni mwa hayo maafa watu 9 wamefariki, ndio bado wanaonekana. Hivyo ni habari ambayo imesikitisha kwetu kama ofisi ya shirika la raia. Tunakuwa na manunguniko mengi sana, maana turu ya kwanza mto hapo hapo tu Kimino uliweza kujaa na ukaweza kubeba mikwabo tena tena muo muji. Kwa leo tunatangaza maafa ya watu 9. Sisi kama ofisi ya shirika la raia tunasema pole sana, tunasema pole. Najua yanawezekana kwa Mungu, na tunatakia ndugu waliotuacha wapumzike kwa amani ya Yesu Kristo.
Naam, na ni vyema tukufahamisha hapa kwamba hayo ni mafuriko ya pili kuripotiwa ndani ya kisanga hicho. Ya hapo awali imefanyika ndani ya kijiji cha Kitumba ambacho imeua wanawake wawili wa familia moja mnamo Mechi 31 mwaka 2024. Banza Alain Taxis, The JoFa Media.